Juzi tumepiga hesabu baada ya kununua umeme tumeona kumbe kwa mwezi tunaweza kutumia 400,000. Kwa hiyo ya mafuta hiyo. Ya milioni 5. Milioni 5 kwa mwezi tulikuwa tunatumia mafuta hapa. Lita 30 kwa siku, lita 60 kwa siku, maana tunafanya usiku na mchana. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia gharama kubwa, lakini swala la umeme mheshimiwa, kuna bidhaa nyingi sana nafikiri hata Dasi nafikiri atakuwa anajua. Sasa hivi baada ya miezi kadhaa utakuta kuna majengo mengine yanasimama. Yeah.
Na mwekezaji mzuri
Sana tena sana.
Naomba utufikishie shukrani zetu kwa rais wetu. Alitupa moyo kwa kipindi hiki cha corona, na ukiangalia katika issue hii ya chaki sisi tuna deal 100% na shule, lakini hatukusimama. Tuliyumbishwa sana kwa kipindi cha nyuma, bwana mtakufa, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Mwingine akanipigia simu, wafungie wafanyakazi. Sasa sio kina mama utawafungiaje? Lakini maneno ya rais yaliweza kutu encourage mpaka hatua hii tumefanya kazi ndani ya miezi miwili. Sisi hatujauza chaki, lakini tuna stock ya kutosha. Na nafikiri kama ingetokea kwamba tukafungiwa tusifanye kazi, huu umeme labda tungeusikia tu. Lakini ndani ya miaka 6 leo tumepata umeme. Tumeweza kufanikiwa ndani ya miaka 6 hiyo kufanikiwa kufanya vizuri zaidi. Umeme umekuja na kuhakikishia mheshimiwa, na kuhakikishia tutafanya vizuri zaidi. Lakini pia jambo la kushukuru serikali, tunaomba kwa niaba ya serikali ya wilaya, tunaomba tupewe nafasi ya kugawa chaki bure kwa shule 150.
Mwaka jana Mheshimiwa Rais alifanya kikao na wafanyabiashara nchi nzima, na kilikuwa ni kikao cha kihistoria, na wote sisi ni mashahidi kwa sababu kikao kilirushwa mubashara. Na kwenye kile kikao alielekeza viongozi wote wa mikoa, wilaya na mamlaka husika kusaidia wawekezaji wetu kwenye maeneo yetu kupata unafuu na changamoto zao zote, kero zao zote katika uendeshaji wa aidha kama ni biashara ama kiwanda kama hiki. Na imekuwa ni faraja kubwa sana kwetu sisi katika kipindi hikyo ambacho rais alifanya hicho kikao, tukapata na meneja TANESCO ambaye hakuwa goigoi. Changamoto kubwa ndani ya wilaya ya Kisarawe ilikuwa ni upatikanaji wa nishati ya umeme kwenye viwanda na wawekezaji wetu. Changamoto nyingine ilikuwa ya maji. Ya barabara kidogo inavumilika kwa sababu barabara ikipitika sio issue sana ukilinganisha na umeme na maji. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumekamilisha mradi wa maji wa bilioni 10.6 pale Kisarawe. Na ule maji nadhani atakuja paka huku, kwa sababu DAWASA kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana wanaanza kuhudumia mamlaka ya mji mdogo ambayo ina kata 4 ikiwepo kata ya Msimbu. Na pale tuna maji ya kutosha. Magufuli oye.
Oye.
Lakini kwenye hili la nishati, ndugu zangu wote ni mashahidi. Wilaya yetu ya Kisarawe mwaka 2015 ilikuwa na vijiji na vitongoji 8 tu ambavyo vilikuwa vina huduma ya umeme. Leo hii tunazungumzia vitongoji na vijiji 43 ndani ya hiyo miaka 43. Kwa hivyo serikali yenu ya awamu ya 5 ambayo nyinyi ndio mliichagua imefanya kazi. Na kazi yenyewe nyinyi ni mashahidi. Lakini leo kutokana na tukio hili ambalo limetuleta, mimi napata faraja sana. Kwa sababu Mkongoma kwanza ni kijana, si mnamwona? Lakini ana maono. Na sisi kama serikali ni lazima tuunge mkono vijana wenye maono, wazawa ambao wana maono ambayo yanaendana na yale ambayo Mheshimiwa Rais anayapigia kelele kila siku, Tanzania ya viwanda. Sasa umekuwa ukihangaika hapo, umesema mwenyewe ndani ya miaka 6, na uzuri hata mkuu wa mkoa alishai kufika hapa akatoa ahadi kwamba umeme utafika.
Ndio mheshimiwa.
Tukamleta mpaka waziri wa nishati, naibu waziri wa nishati akafika akakuahidi.
Ndio mheshimiwa.
Na wewe mwenyewe umekuwa ukizungumzia namna gani adha ya kutokuwa na nishati ya umeme imekuwa ikiongeza gharama za uzalishaji.
Ni kweli mheshimiwa.
Na leo umesema mbele ya waandishi wa habari na mbele ya wananchi, ulikuwa unatumia si chini ya milioni 5 kwa mwezi kununua mafuta ili kuendesha kiwanda chako.
Yeah, ndio mheshimiwa. Ni kweli mheshimiwa.
Lakini kwa mahesabu ambayo umeyapiga baada ya kupata umeme sasa unaenda kutumia 400,000. Jamani, haya si kama maajabu hivi.
Maajabu.
Tanzania viwanda inawezekana, haiwezekani kwa mtindo huu?
Inawezekana.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais amewekeza kwenye kuboresha miundombinu ya nishati ya umeme.
Mheshimiwa Rais oye! Vigelegele!
Kwa sababu anafahamu nishati ya umeme ikipatikana gharama za uzalishaji zinashuka. Ndio maana hata kule kuna bwawa la Nyerere, sio? Bwawa sasa hivi wanataka kufua umeme kwenye bwawa la Nyerere, Rufiji. Tunaenda kutengeneza pale megawatts 2115, ambayo hiyo itaendelea kusaidia kushusha gharama za matumizi ya umeme na uzalishaji na kadhalika.
Leo kufika kwa umeme hapa ina maana sio Mkongoma peke yake. Ni kata hii ya Msimbu, Kisarawe yote. Binafsi nafurahi kwa sababu hata wananchi wanafurahia, kwa maana huduma hii ni ya kwetu wote. Hapa kama alikuwa na watumishi wachache, naamini anapoongeza kazi, na maana wafanyakazi wataongezeka. Na wataongezeka. Kama alikuwa anachukua kitongoji kimoja viwili, basi atachukua kata yangu yote, na hatimaye pengine hata watu wengine kutoka nje hapa anaweza akachukua, endapo mradi utakuwa umekuwa mkubwa zaidi.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.